Karibu katika tafsiri tuweze kufahamu ishara na maana mbalimbali za kuota vidani ama inaitwa cheni ama wengine wanasema mikufu. Haswa zaidi tutaongelea zile ambazo zinakuwa ni za shingoni. Kwa mara nyingi huwa zinaambatana maana tofauti ambazo huwa ni nzuri, lakini pia huashiria jambo ambalo lipo linaloathiri mfumo wa maisha ama tunasema lina matokeo katika mfumo wa maisha ambayo unakuwa ukiyaishi. Inaweza ikawa ni katika mahusiano ambayo unayo, lakini pia inaweza ikawa ni katika vitu vingine mbalimbali ambavyo unakuwa ukivifanya na kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Kikawaida na kwa akili ya kawaida ni kwa uchache sana ndoto za aina hii kuweza kumtokea mtu, na inapomtokea basi huwa na jambo fulani ambalo huambatana katika mazingira fulani ya kiroho, lakini pia na mazingira ya kimwili, pia na jinsi gani hisia za mfumo wa mwili wako zinavyojaribu kuelezea jambo ambalo liko ndani ya nafsi yako moja kwa moja. Tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto kidani ni cha dhahabu ama kina rangi ya dhahabu. Huwa ni ishara ya kuongezeka kwa thamani katika mfumo wa maisha yako. Ina maana katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya kwa namna moja ama nyingine litakwenda kupanda ama litakwenda kuongezeka thamani yake maradufu ama mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kama unafanya biashara ni kwamba biashara yako inaweza ikauza vizuri, au kama unafanya ni kazi, kazi yako inaweza ikavutia zaidi. Lakini pia huwa ni ishara ya hamu ya kuhitaji kutatua jambo. Hivyo katika mfumo wa maisha yako kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanakusibu, na inaweza ikawa ni changamoto za hapa na pale. Kwa namna moja ama nyingine unatamani sana hizo changamoto ziweze kuisha, lakini pia umekuwa ukitengeneza mazingira ili changamoto hizo ziweze kuisha. Lakini pia huwa ni ishara ya mvuto. Hivyo katika mfumo wa maisha yako unayoishi ya uhalisia ni kwamba umekuwa ni mtu ambaye unawavutia watu wengi. Inaweza ikawa ni katika matendo, inaweza ikawa ni katika muonekano, inaweza ikawa ni katika mienendo ambayo unakuwa unaishi nayo katika jamii yako inayokuzunguka. Lakini pia huwa ni ishara ya majukumu mengi. Hivyo katika mfumo wa maisha yako inaashiria ni kwa kiasi gani ni mtu ambaye unapambana na kazi tofauti tofauti, ni mtu ambaye umekuwa ukigusa hapa na pale kwa nia na lengo la kuhakikisha mambo yako yanakaa vizuri katika mstari ambao unakuwa umenyoka. Lakini pia huwa ni ishara ya kuhitaji mali za juhudi binafsi, yaani unahitaji mali ambayo umeipambania wewe mwenyewe, jambo ambalo ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kila mwanadamu anapaswa atumie juhudi zake mwenyewe kupata mali ambayo inakuwa ni mali ya amani ama mali ambayo inakuwa inaleta ishara kubwa na inaacha alama kubwa katika mfumo wa maisha ya mtu. Baada ya kufahamu tafsiri ya maana na ishara kuhusiana na ndoto za kidani cha rangi ya dhahabu ama cha dhahabu, tuweze kufahamu kuota ndoto kidani ni cha almasi ama kina asili ya almasi. Huwa ni ishara ya kutokea kwa jambo pasipo wewe mwenyewe kutarajia. Hivyo jambo hilo linaweza likatokea likagusa mfumo wa maisha yako moja kwa moja, ama lisiwe ni jambo ambalo likaathiri chochote, ila likabaki linakushangaza zaidi. Lakini pia huwa ni ishara ya kuhitaji kuondokana na matatizo. Hivyo katika mfumo wa maisha yako unatamani sana kwa namna moja ama nyingine matatizo yapungue na uweze kuwa huru. Inaweza ikawa ni katika madeni, inaweza ikawa ni katika mambo mengi. Hivyo ni wakati ambao unatakiwa utafute njia na mbinu sahihi za kuweza kutatua hilo tatizo ambalo linakuwa likikusibu. Lakini pia huwa ni ishara ya mambo yako kuwa mazuri. Hivyo katika mfumo wa maisha yako, katika upande fulani wa majukumu ambayo unakuwa ukiyafanya na mambo mbalimbali, kunaweza kukajitokeza jambo la heri ambalo likakufanya ukafurahi na ukaona thamani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya watu wazuri kuwa pamoja na wewe. Ina maana katika mfumo wa maisha yako watu wanaokuzunguka kwa asilimia kubwa ni watu ambao wana faida, lakini pia ni watu ambao wana alama na ishara kubwa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huwa ni ishara ya umuhimu na faida ulionayo kwa watu. Hivyo kwa namna moja ama nyingine watu wanaona thamani sana kupitia wewe, lakini pia wakiwa pamoja na wewe wanaona ni kitu ambacho ni cha heri zaidi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine wanabarikiwa kwa namna fulani. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya moyo wako wa kujitoa, inaweza ikawa ni kwa jinsi ambavyo unaongea na watu na kuthamini michango yao ya mawazo. Hivyo kwa namna moja ama nyingine wanatamani sana wewe uwepo katika mazingira yao kwa nia na lengo la kupata hata ule ushauri ama ile thamani ambayo unakuwa ukiwapatia.
Baada ya kufahamu tafsiri na maana na ishara zinazoambatana na kidani cha almasi, basi tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto kidani ni cheupe. Hii huwa ni ishara ya msaada ambayo hujitokeza katika mfumo wa maisha yako. Msaada huo unaweza ukawa unaambatana na mambo mengi sana ya heri kwa namna moja ama nyingine, ikakuponya katika sehemu fulani, lakini pia huwa ni ishara ya ukarimu. Hivyo katika mfumo wa maisha yako kuna jambo ambalo ni la asili kutoka ndani ya nafsi yako linaloelezea utu na thamani ulionayo ya ukarimu kwa watu. Hivyo ni mtu ambaye umekuwa mnyenyekevu, ni mtu ambaye umekuwa unaheshimu mawazo ya wengine, ni mtu ambaye umekuwa unathamini michango ya wengine na hata kutoa pongezi pasipo kinyongo, jambo ambalo ni zuri. Lakini pia huwa ni ishara ya kuanzisha jambo jipya katika mfumo wa maisha yako. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, hata kama hujaanzisha kwa wakati huo, lakini mbeleni ni kwamba kuna kitu ambacho una matarajio ya kuweza kuanzisha. Hivyo unatiwa hamasa ya kuwa katika mstari mmoja, na hata utakapofika mbeleni, basi usisite kwa jambo lolote, endelea kupambana kuhakikisha kwamba unafika unapopahitaji. Lakini pia unakumbushwa kuzingatia mambo ya muhimu katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu hayo mambo kwa namna moja ama nyingine yatabadili mfumo wa maisha yako, lakini pia utapiga hatua kubwa ambayo itaacha alama kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa namna moja ama nyingine zitakuwa ni baraka za kipekee ambazo utakuwa umepokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuhakikisha unapiga hatua katika kile kitu ambacho unakizingatia na kukifanya katika hali ya ufanisi wa hali ya juu na kwa akili ambayo umejaliwa. Pia huambatana na ishara ya nuru katika mambo yako. Hivyo kwa namna moja ama nyingine mambo yako yatakuwa yakifunguka, utakuwa ukipiga hatua moja kwenda sehemu nyingine, kitu ambacho ni kizuri, kinaashiria baraka katika maisha yako. Tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto kidani ni chekundu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Huwa ni ishara ya vita za kiroho. Hivyo katika mfumo wa maisha yako, katika mazingira ya roho, kuna vita ambayo inaendelea. Inaweza ikawa ni vita ya uadui ama kinyongo kati ya mtu na mtu, ama inaweza ikawa ni vita ambazo inaashiria uwepo wa nguvu za giza katika mashambulizi. Inaweza ikawa ni katika kazi, inaweza ikawa ni katika mazingira ambayo wewe kwa namna moja ama nyingine unategemea sana uweze kuondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yenye ukubwa wa aina yake, lakini bado kuna vita ambayo inazalisha msuguano, wewe ushindwe kupiga hiyo hatua ambayo unakuwa unahitaji. Hivyo kinachotakiwa ni kumwomba Mungu aepushe mabaya yote ambayo yanajitokeza ama yanaambatana na ndoto ya namna hii, lakini pia huwa ni ishara ya nguvu na hamasa katika mfumo wa maisha yako. Hivyo kuna vitu ambavyo utakuwa ukivifanya, unavifanya kwa kujituma, lakini pia kwa hamasa kubwa na kuhakikisha unazingatia vitu hivyo vinapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia huwa ni ishara ya ushujaa, hivyo usikate tamaa, kwa sababu ushindi upo mbeleni na kuna mambo utayafanikisha katika hali ya ukubwa. Kikubwa kuwa na imani, lakini pia jitume na mshirikishe Mungu katika mambo yako tofauti tofauti. Lakini pia huwa ni ishara ya kuwa na uwezo wa kutimiza jambo ambalo unalihitaji. Kwa hiyo unakuwa ni asili yako, ni mtu ambaye umebarikiwa, umeambatana na baraka nyingi. Kila unachokwenda kukifanya kinapata kibali na milango inakuwa ikifunguka mbele yako. Lakini pia unakumbushwa kujifunza nidhamu. Nidhamu ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu itakulindia heshima yako, lakini pia italinda mazingira ya kazi yako, lakini pia itasababisha wewe uweze kupanda katika cheo ulichonacho kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, ama kutoka ngazi ulionayo ya kimaisha kwenda kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo nidhamu yako bora ndiyo itakayo kupa thamani ya kuweza kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hizo ndizo ishara na maana za kuota ndoto kidani ni chekundu. Tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto kidani ulicho nacho basi kimeharibika katika mfumo wa njozi ama mfumo wa ndoto. Huwa ni ishara ya kwamba kuna mambo mfu katika mfumo wa maisha yako. Unaweza ukawa unaishi katika mazingira ya mahusiano, lakini mahusiano hayo bado hayana uhalisia, ama kwa namna moja ama nyingine yamepoteza mvuto. Pia asili yako ya maisha yako yamekuwa ni maisha ya kufeki ama ya kuigiza, na hii inakaa kwa namna hii ni kwamba unajaribu kulazimisha kufanya mambo ambayo yako kinyume na uwezo wako ama katika hali ulionayo. Kwa hiyo katika mazingira hayo, njozi kama hii inaweza ikakupitia kwamba una kidani ambacho kimeharibika katika mfumo wa njozi.
Lakini pia huwa ni ishara ya mahusiano ambayo ni sumbufu sana ama ina utata mwingi. Kwa namna moja ama nyingine, umekuwa ni mtu ambaye unashindwa kutulia vizuri na mahusiano ulionayo. Kumekuwa na ugomvi, changamoto za hapa na pale zimekuwa zikiibuka mara kwa mara. Kwa hiyo unashindwa kutimiza lengo ambalo linahitajika katika upande wa mahusiano. Lakini pia huwa ni ishara ya maisha yako kuwa na siri kubwa sana ya mafanikio ambayo siri hiyo inawindwa ama kutafutwa na watu ambao si wema, ni watu wabaya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kumwomba Mungu aepushe yote haya, kwa sababu adui akipata nafasi ya kuweza kuona usalama wa njia yako, lakini pia na njia yako ilivyo, ni kwamba anaweza akafanya janja janja itakayoharibu ule mtiririko mzima wa mafanikio yako. Kwa hiyo muombe sana Mungu, omba ulinzi, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu, anaweza kuimarisha mambo yote yakakaa poa. Lakini pia inatakiwa ufahamu maisha yako yana njia nyingi sana ambazo zitakusumbua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuwa na msimamo mmoja, lakini pia kuzingatia kitu ambacho ni cha muhimu zaidi na uendelee kukifanya kwa kukipambania kwa juhudi zote, kwa nia na lengo la kuhakikisha kwamba kinapiga hatua. Lakini pia unakumbushwa kuachana na mambo ambayo yalikwisha pita, hivyo akili yako ihamishie katika mambo mapya yenye umuhimu zaidi. Baada ya kufahamu mambo hayo kuhusiana na kidani ambacho kinakuwa kimeharibika ama tunasema cheni ambayo inakuwa imeharibika, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto. Basi mtu anakupa kidani. Hii huwa ni ishara ya kujisikia huru na sawa. Hivyo katika mfumo wa maisha yako una maamuzi katika kufanya jambo ama kushiriki katika jambo pasipokuwa na vikwazo vya aina yoyote. Lakini pia huwa ni ishara ya watu wanaokupenda basi kuhitaji upendo kutoka kwako, na hii ni kwa sababu inatengeneza mazingira ya thamani na alama kubwa katika mfumo wa maisha yao. Lakini pia huashiria kwamba una marafiki wacheshi ambao wanakufanya uwe na furaha ama upate burudani kwa asilimia kubwa. Hivyo maisha yako kiujumla yanakuwa yamezungukwa na furaha. Ndio maana ndoto ya mtu anakupa kidani inatokea na huambatana na mazingira ya aina hii. Lakini pia tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto kidani umekivaa shingoni ama cheni umeivaa shingoni. Hii huwa ni ishara ya kuhitaji kuelezea jambo katika mfumo wa maisha yako. Hilo jambo kwa namna moja ama nyingine linaweza likawa linakusibu, lakini unashindwa kulielezea ama unashindwa namna ya kuweza kulisuluhisha kwa sababu ya mazingira fulani hivi kuwa magumu kwa upande wako, ama aina za watu ulionao karibu yako ni kwamba ni watu ambao hawatapokea hilo jambo na kukubali kuungana na wewe kukusaidia. Kwa hiyo kinachotakiwa, unatafuta mtu ambaye mnaaminiana ama uaminifu upo zaidi kwake, hasa mtu ambaye anakuwa ni wa karibu kama vile ndugu, baba au mama, ukaweza kuwashirikisha, watakusaidia. Lakini pia huwa ni ishara ya kufanya kitu kwa sababu fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaweza ukawa umeamua kukifanya katika mfumo wa maisha yako kwa nia na lengo ya kuweka sawa jambo fulani likawe katika hali ya utulivu ama hali ya kufanikisha malengo. Lakini pia unakumbushwa kutokuwa na hofu katika mfumo wa maisha yako. Jiamini, lakini pia jitoe. Nguvu ya Mungu na msaada mkubwa uko nyuma yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa katika mahusiano na mtu fulani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kuna mahusiano unaweza ukawa umeanzisha yenye kulenga kitu fulani katika mfumo wa maisha. Hivyo baada ya kufahamu hayo, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto. Basi kidani ni cha silva ama rangi ya bati ifananayo na sufuria. Huwa ni ishara ya kutoa zawadi fulani kwenda kwa mtu. Hivyo katika mfumo wa maisha yako huenda kuna kitu chenye asili ya zawadi umeplani kumpa mtu, hivyo inaashiria kwamba huyo mtu atakwenda kuipokea, lakini pia itamsaidia kuweka mambo yake sawa. Lakini pia huashiria kwamba bajeti yako ama matumizi yako sio matumizi ya juu sana, hivyo ni matumizi ya kawaida yasiyokuumiza, yenye afadhali katika mfumo wa maisha yako. Na kwa namna moja ama nyingine, hii inakusaidia sana wewe kuweza kujitosheleza katika mahitaji. Lakini pia unakumbushwa kuwa makini sana katika swala zima la matumizi ya fedha. Mali ulizonazo inatakiwa uziweke katika hali ya umakini.
Zaidi ili usiweze kupoteza thamani ya mali ambayo unayo katika muda mfupi. Lakini pia huashiria kwamba una juhudi ndogo za kupambania maisha yako ama kitu ambacho unakifanya kwa nia na lengo la kuhakikisha maisha yako yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye umekuwa ukipata muda mchache sana kuweza kutimiza kile kitu ambacho unakuwa unahitaji kukipambania katika mfumo wa maisha yako. Nikushukuru sana na niseme asante, tukutane katika tafsiri nyingine. Kikubwa binya subscribe button. Hii ni Jipe Media na Mungu hakubariki.